Urusi wametoa taarifa, serikali ya Urusi, kwamba yule mmiliki na mwasisi wa mtandao wa Telegram Pavel Durov, ambaye pia ana uraia wa Urusi, ana uraia wa Ufaransa, lakini pia ni raia wa UAE pamoja na visiwa vya Caribbean huko. Sasa wao wamesema kwamba Pavel hakuwa na mazungumzo. Kuna baadhi ya tetesi zilisema kwamba Pavel Durov alifanya mazungumzo siku kadhaa nyuma kabla ya kukamatwa kwake. Wamesema kwamba kukamatwa kwa Pavel kuna sababu za kisiasa na sio hivyo ambavyo inasemwa, ambapo sasa hiyo inakinzana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na yeye akawa kajibu akasema kwamba wao Ufaransa wanajali sana uhuru wa kujieleza, yani uhuru wa watu kujieleza, lakini uhuru ambao unafata kanuni na misingi ambayo ni bora. Kwa hiyo kukamatwa kwa Pavel Durov hakuhusiani na sababu zozote za kisiasa, wao wamesema hivyo. Lakini inavyofahamika kwamba Telegram umekuwa ni mtandao ambao umekuwa ni kama jukwaa huru, limekuwa ni jukwaa huru hasa kwa Urusi, ambayo kwa sasa hivi mitandao mingi sana imekuwa haifanyi kazi nchini Urusi kufuatia vile vikwazo vya Marekani, kama vile YouTube na mitandao mingine mingi kuweza kufunga shughuli zake nchini Urusi. Lakini pia mbali na hivyo, Telegram wamekuwa wakilaumiwa kwamba hawaruhusu ile udhibiti wa maudhui kwa baadhi ya vitu, yani maudhui yale ambao ya watumiaji wake, na ikisemekana wamekuwa wakitumika katika biashara za money laundry. Hayo ndio mashtaka ambayo yamemfanya aweke kizuizini, ambao mashtaka haya yamefunguliwa mwezi uliopita, ambayo yanasema kwamba Telegram imeweza kuhusika katika shughuli za utakasiaji fedha ambao ni money laundry na shughuli nyingine za kiuhalifu. Wao ndio wamesema hivyo, na hivi tunavyoongea inatakiwa mpaka kesho kwa mujibu wa sheria za Ufaransa aweze kuruhusiwa, yani Durov, kwamba anapokamatwa mtu, anapowekwa kizuizini, anatakiwa ndani ya siku 4 aidha afunguliwe mashtaka au aachiliwe. Kwa hiyo tunasubiria pia tuone kama atafunguliwa hayo mashtaka hiyo tarehe 28, baada ya tarehe 28 kupita, kwa sababu ndo sheria inasema hivyo. Lakini ukweli ambao upo wazi ni kwamba Warusi wenyewe wamekanusha kwamba huyu alikuwa na maongezi na Rais Putin, kwamba walionana siku kadhaa zilizopita. Lakini mbali na hivyo akasema pengine kukamatwa kwa huyu Pavel Durov kuna uhusiano mkubwa sana na mambo ya kisiasa, pengine labda hivyo. Na yeye mwenyewe Durov alishawahi kukataa na akasema kwamba hataki Telegram ihusishwe katika geopolitics au katika siasa za kikanda, labda iwe upande wa Marekani, iwe upande wa Ufaransa, iwe upande wa China. Yeye alisema kwamba anapendelea zaidi Telegram uwe ni mtandao ambao utakuwa huru na geopolitics au siasa za kikanda, kila mmoja akipata haki sawa katika kuutumia kama mtandao wa kijamii ambavyo namna mitandao mingine ya kijamii inatumika. Lakini inafahamika mitandao mingi sana imeweza kuwa chini ya uangalizi. Ndio maana tunakumbuka hata TikTok waliambiwa, walipewa option Marekani, either wauze kwa mzao wa Marekani au waweze kuondoka nchini Marekani, ambako tunajua kwamba iko inasoma ile miezi ambayo wamepewa. Baada ya hapo tena TikTok itakuwa imeondoka Marekani kama hawatofuata matakwa hayo ambayo yanasema kufuatia ule muswada ambao ulipitisha. Kwa hiyo ni swala la kusubiria na kuona bwana huyu Pavel Durov nini kitaendelea au kitajiri katika hii kesi yake na hii alivyowekwa kizuizini. Je, hiyo kesho ataweza kuachiwa kama sheria inavyosema au ataweza kukabiliana na mashtaka hayo katika mahakama za nchini Ufaransa?
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.